Mheshimiwa Mwenyekiti, Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar imepokea barua yenye kumbukumbu namba CCK mkwaju BKMM mkwaju 026 mkwaju 2025 ya tarehe 20 Agosti 2025 ya kumtambulisha mgombea wa kiti cha urais wa Zanzibar kupitia chama cha CCK. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia barua hiyo, leo hii mgombea amefika katika afisi ya Tume ya Uchaguzi kwa ajili ya kuchukua fomu ya uteuzi ambayo inatolewa kwa mujibu wa kifungu cha 46 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakukaribisha rasmi ili uendelee na hafla hii muhimu kwa kutoa maelezo mafupi kwa mgombea juu ya utaratibu wa ujazaji wa fomu na baadaye kumkabidhi mgombea wa CCK mkoba wa fomu ya uteuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, sasa naomba uendelee.
Fomu hizo itakuwa na sehemu nne kama ifuatazo. Kwanza, maelezo binafsi ya mgombea. Ya pili ni uthibitisho wa sifa za mgombea. Ya tatu, uthibitisho wa wadhamini wa mgombea, na nne ni sehemu ya matumizi ya ofisi. Mheshimiwa mgombea, fomu hiyo itaambatanishwa na nyaraka zifuatazo. Ya kwanza ni fomu ya orodha ya wadhamini, fomu OR namba 4A, ambayo itahitaji wadhamini wasiopungua 200 kutoka katika kila mkoa kwa mikoa yote mitano ya Zanzibar kama inavyoelekezwa na kifungu cha 48 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 mwaka 2018. Wadhamini hao pia wanatakiwa wawe wanachama wa chama chako na wao wameandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Fomu ya pili ni fomu ya hati ya kiapo ya mgombea kiti cha rais, fomu KR namba 5A kwa mujibu wa kifungu cha 46 kifungu kidogo cha pili c cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 mwaka 2018. Kupitia fomu hiyo unatakiwa kula kiapo mbele ya jaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar kuthibitisha maelezo uliyotoa katika fomu hiyo. Fomu ya tatu ni fomu ya tamko la kuheshimu na kutekeleza kanuni ya maadili ya uchaguzi ya mwaka 2025, fomu namba TMU 01, na hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 13 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni ya maadili ya mwaka 2025. Na fomu ya nne ni fomu ya tamko la kutojihusisha na vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi, fomu namba TMU 02, ambayo ni kwa mujibu wa kanuni ya 12 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za maadili ya mwaka 2025. Mheshimiwa mgombea, ni matumaini yangu kwamba utajaza fomu hii kwa kuzingatia orodha ya ukaguzi, yani checklist, iliyoambatanishwa pamoja na fomu husika ili kujiridhisha kuwa umeijaza kwa ukamilifu na kwa usahihi. Naomba nikuhakikishie kuwa afisi ya Tume iko tayari kutoa msaada wa kitaalamu unaohitajika wakati wa ujazaji wa fomu hiyo. Mheshimiwa mgombea, naomba nitoe wito kwako kuzingatia muda wa mwisho wa urejeshaji wa fomu hiyo ambao ni saa 10 za jioni siku ya tarehe 10 Septemba mwaka huu wa 2025. Hata hivyo, itapendeza iwapo utarejesha fomu hiyo kabla muda huo ili tume ipate nafasi ya kuipitia na kujiridhisha nayo. Mheshimiwa mgombea, wakati wa kurejesha fomu utatakiwa kuiambatanisha pamoja na picha tatu zenye ukubwa postcard zilizopigwa si zaidi ya miezi 3. Aidha, unatakiwa kuambatanisha fomu hiyo na stakabadhi ya malipo ya dhamana ya shilingi milioni 2 kama ilivyoelezwa katika kanuni ya 17 kanuni ndogo ya pili ya kanuni A ya kanuni za uchaguzi ya mwaka 2025. Dhamana hiyo itarejeshwa endapo utashinda au utapata asilimia 10 ya kura halali zilizopigwa.
Usalama nadhani ni jukumu letu sote, na sisi tunavyoamini kwamba hakuna sababu ya kupotea kwa usalama katika nchi yetu ikiwa kila mmoja wetu atatimiza majukumu yake. Tunaamini kwamba hakuna, sote kwa pamoja, ikiwemo na nyinyi waandishi wa habari, tunaamini kwamba tukitimiza wajibu wetu, hili ni zoezi la salama la kutafuta watu wa kuendesha mambo yetu katika kipindi hiki.
Ndugu zanguni, endapo tume itaniteua kugombea nafasi hii ya urais wa Zanzibar na wananchi wakanipigia kura ya ndio na kuwa rais wao wa Zanzibar, basi sera zangu ni tatu. Zipo nyingi, lakini kwa ufupi tutahadisia tatu. Ya kwanza tutakuwa na sera za kistaarabu bila vurugu yoyote katika nchi yetu. Pili ni ajira kwa vijana. Kwa kuwa hili tatizo ni gumu, ni zito sana, vijana wetu wote wengi wanahangaika, wako vichochoroni, hawana ajira. Kwa hivyo mimi, wananchi wakinichagua na tume ikaniteua, jambo la kwanza tutahakikisha vijana wetu wote tumewatafutia ajira wenye vyeti maalum na mbinu mbalimbali. Pili ni maadili. Kwa vile maadili yetu ya Mzanzibari yameporomoka, kwa hivyo endapo tume itanichagua na wananchi wakanipa kura zao kuwa mgombea wao wa urais, basi jambo la maadili tutalirejesha kama enzi za mababu na mababu zetu. Na tatu, tutaenda Kwenye afya. Kwa vile sera ya chama changu ni utu, na katika utu wa binadamu ni uzima ni jambo la lazima. Kwa hivyo japo mahospitali yapo mengi, lakini hamna huduma, hakuna wafanyakazi. Endapo sisi tutaingia madarakani na tume itanichagua, tutahakikisha tumechukua vijana wetu, tumewapeleka nje kuwapa elimu na mafunzo. Watakaporejea wakawa madaktari mabingwa, tutawaeneza mahospitali yote Unguja na Pemba kuwapa hizi ajira, na kila hospitali itakuwa na madaktari bingwa wake, kila maradhi na madaktari bingwa wake, sio daktari mmoja huyo kwa maradhi yote. Hilo linawezekana na tutalifanyia kazi.
Mgombea wa chama cha Sawa, niambatana na mkubwa wangu hapa. Mazumuni, mimi ni Mzanzibari, ni Mtanzania, kwa hiyo na haki ya kufanya hichi kitu, kwa hiyo najaribu na mimi kufanya hichi kitu, maana niingie.
Kilichonifanya nitake urais ni wanawake tunaweza kweli, tunaweza na tutaendelea kuweza na tutafika pale ambapo tutategemea kufika.
Kilichonifanya niingie kutaka kugombea urais ni kwa mujibu wa katiba yetu ya Zanzibar iko vizuri, viongozi wakuu wawili wa juu wanapatikana kwa kugombea urais wa Zanzibar. Kwa hivyo sisi katika chama cha ADA TADEA tumeamua kugombea urais wa Zanzibar kwa lengo la kupata nafasi ya pili kuwa makamu wa kwanza wa rais, kwa sababu tumeridhika na kazi kubwa na mzuri iliyofanywa na rais aliyokuwa madarakani na mgombea aliyokuwa sasa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu kuna mambo hayataki tochi. Tunahisi katika wagombea tuliokuweko tunamhitaji yeye aendelee kufanya kazi ya kuwaletea maendeleo Wazanzibari, Tanzania kwa jumla. Kwa hiyo sisi tunaingia tukitegemea tutapata kura nyingi za kutosha ili chama chetu kiweze kupata kuwa makamu wa kwanza wa rais na kumsaidia. Chama hiki kina watu wenye uwezo mkubwa, unaoona hapo, wajumbe wa baraza la wawakilishi, viongozi, wagombea ubunge. Kwa hiyo lengo letu ni kugombea, lakini kutaka kumsaidia Dr. Hussein Ali Mwinyi aendelee haya maendeleo aliyoyafanya, si ya chama cha siasa, ni kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo sisi tunaingia kwa sababu hiyo kuu. Nikishinda urais sitouacha, lakini fahari yetu ni kutaka yeye sasa aendelee tena kuwatumikia Wazanzibari na kuwaletea haya mema na mazuri zaidi, kwa sababu mimi nikiwa kama mjumbe wa baraza la wawakilishi mstaafu nafahamu mipango mizuri ya bajeti ya serikali hasa kwa awamu hii. Kwa hivyo sasa leo nikija hapa nikaanza kukosoa, nitakuwa wafadhilaka wapundaka la wasaidaka, kwa sababu mimi naelewa mipango ya serikali ilivyo mizuri hasa katika bajeti hii tunakwenda nayo. Kwa hivyo nahisi tumpe nafasi yeye aendelee tena kutuletea maendeleo, lakini apate msaidizi kutoka chama cha ADA TADEA.